Relax. Mbona mungefanya kesi? That's my question. Na huyu Ojwang, why did you just take a, mlichukua tu mkabeba, mkachukua mamlaka ni ikawa ni yenyu, eh? Mkasema sisi sasa ndio inafaa tuamue. You judged, eh? This one should be killed. There is a judgment that is coming. And si ya Kenya, si ya dunia. Sawa? Mimi naweza omba sana nikae hapo hao watu wakifanyiwa judgment. Nikae tu hivi. Niwaangalie, niwasikize venye mtajitetea hapo, lakini ikifika time ya punishment waniweke hapo. Mimi ni wapunish. Unajua tulikuwa tukikosa na tukiwa wadogo. Wakati tulikuwa tunaenda Sunday school, unaambiwa unajua huko mbinguni kuna moto, kama wewe ni mwenye dhambi utakuwa unaweka kwa moto unaanza kuungua kama kucha kadogo, unachomeka, unachomeka, by the time kama kucha kamoja kanaisha, hiyo ni mwaka mzima. By the time hii kidole inaanza kuungua, and that is so pain. So ukianza kufikiria venye utachoma mbinguni, kama ulikuwa unaiba hata nyama kwa sufuria, you will stop. Because ukienda kuiba unafikiria Mungu ananiona, because atanichoma hii kidole, ataanza na makucha na ni uchungu. Ukikumbuka kwanza ukiwasha moto venye unajichoma, I'll not do that. So you people, you have to start even thinking about that. We did not create ourselves. There's a creator who created us. Akasema muende pale duniani, nyinyi mkaekwa hapa Kenya. Eh? So mmekuja mmeanza kujifanya the way mnaweza judge mtu, huyu anafaa kuuawa, huyu anafaa kufungwa jela, huyu anafaa kukuwa tortured, huyu anafaa kukuwa president na afanyie watu venye anataka. Huyu yani you choose, you do it by yourself. Venye mind yenyu inafikiria kudu ndio mnadu. Venye mind yenyu inawaambia wasee inafaa mkuwe mnaua, that time mnauma. Time ya kuabduct mnajua tuna abduct na tunaficha na hata ionekana. Tutawaua na hata ionekana. Yani, because sometimes I just get annoyed of the government that we have right now. You know, somebody can think that we are just here to make noise, we are just here to incite people, we are just here to just show our faces. No. Ningejua nakuja tu kuonyesha sura yangu hapa, mimi ningekaa tu kwa nyumba nilale.
Uingie TikTok live.
Niingie TikTok live, eh? Nianze kucheza hapo, kudance. Nianze kuwainua hapo.
Wadai double double, double double.
Nianze kufanya ni kupiga kelele zangu pale.
Ni double double.
Ninunue
Huwa double double.
double touch.
Ah?
Ama ninasemanga nini?
Wanasema aje kitu?
Double tap.
Oh, unasema double tap.
Ama Unaingia hapo TikTok, unachukua mzinga yako unakaa hapo. Unafanya tu vitu zako. Than to be to be here making noise alafu useme, our fellow people, for our fellow Gen Zs, our fellow brothers, sisters, and the coming generation. For me, I don't want the other generation to come and fight again. Tena waanze kuuawa.
No. Shouldn't be.
No. Tunataka tutengeneze Kenya ikuwe mahali pa amani. Mahali ambapo hapana vita, mahali ambapo kazi inafanyika, mahali ambapo government inasikiza Wakenya, mahali ambapo government inaweza sikiza Mkenya hadi ikafuata kile ambacho Mkenya anasema. Hapana, nyie mpo pale mnataka every time you say unga imepanda tukubali tu unga imepanda. Kwa nini imepanda? Give us reason why huyu unga inapanda.